Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za michezo. Shule ya Peponi House jijini Nairobi ilitua taji la wasichana walio chini ya miaka 12 katika makala 26 ya HOG Charge ambayo yaliandaliwa hapo jana katika shule ya Peponi, kaunti ya Kiambu. Hayo yakijiri, wapinzani wao wa shule ya Brookhouse waliibuka mabingwa katika kitengo cha wavulana wasiozidi umri wa miaka 12, wakifuatiwa kwa karibu na chuo cha Kenton. Katika matokeo mengine, akina dada wa shule ya Banda walishamiri katika mashindano ya wasichana walio chini ya miaka 14, huku shule ya Safari Simbas ikishinda mbio za kitengo cha wavulana. Mashindano hayo ambayo yalijumuisha washindani kutoka kote nchini yalidhaminiwa na kampuni ya maziwa Brookside kwa lengo la kuwaelimisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, huku zaidi ya shilingi takriban milioni 7 zikichangishwa hapo jana kupitia hafla hii ya michezo.
I have to say it was tough, though I managed to get through it with my friends. And I was in a team of 4 with my teammates, Haley, Leah, and Hannah, and we worked really well together, getting through each checkpoint, and I think it was very fun, and I recommend that you do it.
We've had a record-breaking 199 teams of 4 that have registered with us, and it's a fun way to teach children how to teaching children about conservation, and that's why we do have a bicycle race around the Northlands Ranch.
This is one of the largest in the 26-year history of this event. And as Brookside Dairy, our tagline is goodness for all. We are delighted that through sports, we are able to promote national integration and cohesion, because we had participants from all over the country coming here in Ruiru to participate in the HOG Charge.
Tuangazie ya EPL.